Hakika, nitakusimulia hadithi ya Amani na chumba chake cha siri kama ilivyo. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima, kuliishi msichana jasiri aitwaye Amani. Amani alikuwa na hamu ya kugundua mambo mapya na alikuwa amesikia hadithi kuhusu chumba cha siri kilichojificha katika msitu wa karibu. Watu wa kijiji walisema kuwa chumba hicho kilikuwa na nguvu za kutimiza matakwa ya yeyote aliyeingia humo. Siku moja, Amani aliamua kuichunguza hadithi hiyo. Aliingia msituni akifuata mwanga hafifu uliokuwa ukionyesha mbali. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, alipata mlango mdogo uliofichwa nyuma ya vichaka. Aliufungua mlango na kuingia katika chumba kilichojaa vitu vya ajabu, vitabu vya kale, picha za kushangaza na vifaa vingine vingi ambavyo hakuwahi kuona. Amani alipata kitabu kimoja kilichoandikwa kwa herufi za dhahabu. Alipoanza kukisoma, chumba kilijaa mwanga mkali na vitu vyote vilianza kuzunguka. Amani alielea hewani na akagundua kuwa kila kitu katika chumba hicho kilikuwa na uwezo wa kutimiza matakwa. Amani alitumia nguvu za chumba hicho kuwasaidia watu wa kijiji chake. Aliondoa umaskini, akaleta mvua wakati wa ukame na hata akawaponya wagonjwa. Lakini alijua kwamba nguvu hizo zilikuwa kubwa sana na zilihitaji kutumiwa kwa hekima. Baada ya muda, Amani aliamua kwamba chumba hicho ni siri yake na alikifunga ili kulinda nguvu zake. Alirudi nyumbani akiwa na furaha, akijua kwamba alikuwa na jukumu kubwa la kuwatunza watu wake. Hadithi hii inatufundisha kuwa na matumaini na kuamini katika uwezo wetu. Pia inatukumbusha umuhimu wa kutumia nguvu zetu kwa mema na kuwasaidia wengine. Je, ungependa nikusimulie sehemu nyingine ya hadithi hii? Au labda ungependa kusikia hadithi nyingine?